Karibu tena mtazamaji, ikiwa imesalia kitu kama dakika 10 hivi kabla ya kutamatika kwa muda wetu wa sehemu yetu ya majadiliano, na kama ilivyokuwa kutoka mwanzo tulipoanza, tunaye Catherine Kinya ambaye yeye ni mama na ana ulemavu wa kutosikia, na pia tunaye Daktari Flavia Ogutu, yeye ni daktari wa uzazi na pia anajifunza lugha ya ishara ili afahamu jinsi ya kuwasiliana na akina mama hawa. Catherine, nirudi kwako tena. Utapata kwamba akina mama wengi hawa hawana ufahamu wa kutosha wa kuwalea watoto wao. Je, labda wewe uliweza kupata ushauri ya jinsi ya kumlea mtoto wako kabla ya kuweza hata kumzaa? Wakati sasa ulikuwa katika ujauzito wako, katika hiyo safari uliweza kuandaliwa? Kuna yule ambaye ulimpata akaweza kukuandaa kwamba ukimzaa mtoto ataweza kutunzwa namna hii na namna hii?
Wakati nilikuwa mjamzito, sikuelewa mtoto anahitaji nini, kani matunda ni nini anafaa kula, sikuwa naelewa. Lakini kuna rafiki zangu ambao walinieleza nitafute avocado, nitafute hayo mengine, lakini kuna matunda ambayo si mazuri, na pia mayai kila siku pia si nzuri. Ilikuwa sawa. Vyakula vilikuwa, walisema vyakula ambavyo vina vitamini, hivyo ndio vyakula ambavyo nilikuwa nahitajika kununua na majira ya kutumia. Na pia niliambiwa ninywe maji kwa wingi, lakini nilikuwa na wasiwasi mwingi kwa sababu ya hospitali. Sikuwa naenda hospitali kwa sababu nilikuwa naangalia mambo ya madawa pia, kwa sababu nilikuwa naona nilikuwa nahitajika niwe na madawa ambayo yatafanya mifupa yangu yawe na nguvu. Nikaambiwa nile matunda kwa wingi, mpaka wakati ambao nilijifungua mtoto mrembo kabisa kwa sababu ya ushauri mzuri ambao nilipata. Lakini hapo mbeleni sikuwa naelewa, lakini wakati nilipata ushauri jinsi ya kumfunga, sikuwa naelewa mambo hayo yote. Nilifunzwa tu jinsi ya kumlisha mtoto, na pia nikaambiwa vitu ambavyo sifai kutumia. Wakati nilikuwa miezi 6 hivi, niliona mtoto alikuwa sawa kwa sababu ya ushauri ambao nilipata na malezi yalikuwa sawa. Na pia hospitalini mawasiliano yalikuwa magumu, lakini mkalimani wangu Judy alikuwa ananisaidia sana mara nyingi. Tukienda hospitali sikuwa naenda, yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananishughulikia kupeleka mtoto hospitalini. Hiyo ilikuwa kazi ya Judy. Manguo, hayo yote alinisaidia na alinishauri, na mtoto alikuwa vizuri kabisa. Kuna wenzetu ambao wanateseka sana, hawaelewi mambo ya hospitali, hawaelewi mambo ya vyakula, fedha hawana, hawana ujumbe. Kwa hivyo Judy ameanza muungano wa kusaidia wengine kama wetu, kuwapatia manguo, vitu nini nini, na tusaidia na ukalimani pia, na pia ushauri wa daktari kwa wakati wa mawasiliano imekuwa, kwa sababu kuzungumza na daktari kutumia kuandika ni vigumu. Kiingereza, Kiswahili pia ni vigumu sana kwetu, kwa sababu daktari ataandika na mimi pia sitaelewa jinsi ambavyo nitazungumza naye. Kwa hivyo mkalimani wangu alikuwa ananirahisishia mawasiliano. Kitu ambacho watu wauguzi wa hospitali wanafanya, alikuwa ananishauri na niliweza kuelewa, na mawasiliano ijapokuwa yalikuwa magumu, tungeweza kuzungumza. Na madaktari wengi utapata wengine hawataki kuandika, watasema wewe, mimi niko busy. Nilikuwa naona ni kama ni kukandamizwa kwa sababu sina uwezo wa kusikia ama ni nini. Naambia wewe tulia kwanza, acha nifanye shughuli yangu nimalize. Sana kaa hapo natulia, naenda naona askari ako hapo, lakini sijui nini nitafanya kwa sababu mimi siwezi kusikia, itabidi niandike. Kwa hivyo nilikuwa na wasiwasi na nashangaa ikifika ni dawa mtoto atakao aje. Kwa hivyo kuna wengine pia wanawake kama mimi ambao wanapitia changamoto kama hizo, wanakaa nyumbani, waende hospitali, ugonjwa huko, na wanateseka, wanahangaika kwa sababu ya changamoto zao kama wanawake. Na pia wengine hawana, unapata wengine wameolewa lakini wanateseka pia. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kwa sababu hakuna pesa pia, kulikuwa na wasiwasi mwingi, na pia hakuna mtu ambaye ananishughulikia. Halafu nikashikwa na hiyo kitu inaitwa postpartum depression.
Utaweza kugusia kidogo pia kuhusiana na hali hiyo. Daktari umempata ameweza kusema kwamba wakati alipokuwa anaenda pale hospitali, kuna wale madaktari watamwambia kwamba wewe kaa kando kwanza, niko na haraka, wacha kwanza niwamalizie hawa. Utawaelezeaje wale daktari ili waweze kuwaelewa hawa kwamba hawatawapeleka haraka kama wale akina mama wengine?
Lakini kila mwanamke akienda hospitali anahitajika Tibiwa na subra. Lazima mtu awe na subra, amsikize mgonjwa, kwa sababu mtu akijileta hospitali kuna sababu imemleta hospitali, kama atakuwa mjamzito au kuna shida yoyote. So kwa mwanamke yoyote ni muhimu umpe subra, lakini kwa mtu yule haezi ongea au haezi sikia, ni muhimu sana kuchukua hata muda zaidi kumsikiza, kumpea ile tunasema ile attention anahitaji. So ningeambia watu ambao wanafanya kazi kwa hospitali, mtu yoyote, kusikiza kila mwanadamu, kila binadamu, kila binadamu lazima asikike vizuri, umsikize kwa sababu kuna kitu ile imemleta hospitali.
Na wewe wakati ulipoanza hii safari, ni nini ambacho kilikupa huo msukumo ukaona kwamba lazima kando na kuweza kutoa hizi huduma zangu kama daktari wa uzazi, lazima pia nitajifunza lugha ya ishara? Ni kipi ambacho kiliweza kukupa huo msukumo na kikakuonyesha kwamba nitaelekea pia hivi?
Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa kwa tunasema chumba cha kuzaa na kuna mwanamke ambaye hana interpreter. Kwa sababu nimekuwa kwa chumba cha kuzaa na mwanamke ambaye alikuja na interpreter na mwingine hakuja na interpreter. Na unapata mwanamke ule hakuja na interpreter, inakuwa ngumu sana kumweleza. Na nikaona hiyo sio kitu nzuri, si kitu nzuri kukua hospitali na unaona ni kama hausikiki, ni kama watu hawakuelewi, kila mtu anakusukuma kufanya vitu na hauelewi. Na hiyo ikanifanya hapana, nikasema lazima nianze hata kama ni kidogo kidogo, hata kama sina ile ujuzi ile kabisa, nikasema hata ile kidogo naweza kufanya inaweza saidia mtu. Na unaweza ona ukijaribu kufanya ishara ya sign language na mtu ambaye alafu akuelewe, unaona vile kuna raha, anatabasamu kwa sababu anasikia vizuri kuwa umejaribu.
Yako na raha. Usione ni kama ni kidogo unafanya, unaenda hatua kwa hatua na baadaye utaweza kufikia kileleni na utaweza kuwasaidia wengi. Na asanti sana kwa hiyo kazi ambayo unaifanya na tunakutakia kila laheri. Asanti sana pia kwa kuweza kutupa ushauri wako.
Asante sana, asante sana.
Kwako pia Catherine, nasema asanti sana kwa kuweza kutuelezea kisa chako na kuweza kutupa ni kama tu kidogo tu kuhusiana na safari yako ya kuwa mama na mlezi wa huyo mtoto wako, na tunakutakia kila laheri katika safari hii ya ulezi. Asante sana pia Maureen Njuguna kwa kuweza kutafsiri pamoja na Ivan Demian. Asante sana kwa kuweza pia kutilia sauti ishara zake Catherine Kinya. Mtazamaji, tulikuwa tunaangazia kuhusiana na akina mama walio na ulemavu wa kutosikia na malezi, changamoto wanazopitia na ni kipi ambacho kinafaa kufanywa haswa katika kutafuta huduma za matibabu ili pia wao waweze kusaidika. Asanti sana kwa wote walioandaa makala haya. Mimi ni Agnes Gakunga na kutakia utazamaji mwema wa KTN News.